Karibu mtazamaji katika maktaba hii leo. Awali ya yote niseme Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Maneno haya nayatoa nikiwa na majonzi makubwa, nikiungana na wananchi wa taifa la Namibia kuomboleza kifo cha rais wa kwanza wa nchi hiyo, Sam Nujoma. Maktaba yetu pia imehifadhi mengi kuhusu Sam Nujoma. Ana mengi ya kusimuliwa, lakini haina budi kumuita baba wa taifa la Namibia. Nujoma aliwaunganisha wa Namibia na kuifanya jumuiya ya kimataifa kutambua mapambano ya SWAPO ya kudai uhuru wa Namibia. Samuel Nujoma alikuwa mpigania uhuru aliyesimama kidete mbele ya Afrika Kusini katika kupigania ukombozi wa nchi yake Namibia. Kama kiongozi wa lililokuwa vuguvugu la kupigania uhuru lililokuja kufahamika kama chama cha SWAPO, Nujoma aliwaunganisha wa Namibia na kuifanya jumuiya ya kimataifa kutambua mapambano dhidi ya kukaliwa kwa mabavu na Afrika Kusini na utawala wa ubaguzi wa rangi. Utawala ambao uliweka sheria kali ya kuwabagua watu wa rangi zao na kuwanyima haki zao wazawa. Kujitoa kwa Nujoma, bidii na mapenzi yake kwa Wanamibia kulileta mafanikio wakati nchi hiyo ilipopata uhuru wake mnamo mwezi Machi mwaka 1990. Aliongoza nchi hiyo akiwa rais na kulitumikia taifa hilo kwa miaka 15. Amefariki akiwa na umri wa miaka 95 siku ya Jumamosi jioni katika hospitali aliyokuwa amelazwa katika mji mkuu wa Namibia, Windhoek. Amezaliwa Mei 12 mwaka 1929 kwenye eneo la Etunda kaskazini mwa Namibia. Alikuwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 11 na alihusika katika kuwalea ndugu zake na kuchunga mifugo ya familia yao. Hakuwa na fursa kubwa ya kupata elimu, lakini alipata masomo yake kwenye shule ya kikomunisti na kumaliza hadi darasa la sita, ambayo ni elimu ya kiwango cha juu wakati huo kwa mtu mweusi kwenye taifa hilo. Akiwa na umri wa miaka 17, alihamia katika mji wa Walvis Bay ambako alifanya kazi katika duka la jumla, na huko ndiko alikofahamu mambo mengi katika ulimwengu wa siasa baada ya kukutana na wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali waliokuja wakati huo wa vita ya pili ya dunia. Baadaye Nujoma alihamia Windhoek ambako alifanya kazi kwenye shirika la reli la Afrika Kusini, na huko alianza masomo ya usiku ili kuimarisha uwezo wake wa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Filosofia yake ilikuwa ni rahisi, ilijikita zaidi katika uhuru na utaifa, japo baadhi ya watu wanasema alikuwa zaidi na mwelekeo wa Kimarksisti. Siasa zake zilichochewa na hali ya kukosekana usawa chini ya utawala wa kibaguzi, mifumo ya ajira iliyokuwa haizingatii haki na ufahamu wake uliongezeka kuhusu kampeni za kudai uhuru kote barani Afrika. Mwishoni mwa miaka 1950, Nujoma alisaidia katika uasi wa vuguvugu la kizalendo la watu wa Namibia lijulikanalo kama Ovamboland, ikiwa na lengo la kuondoa utawala wa ubaguzi wa rangi lilokuja baadaye kurithiwa na chama cha SWAPO. Mwaka mmoja baadaye alizunguka nchi ya Namibia kwa siri. Alikusanya wanachama na kuunda mifumo ya vuguvugu hilo la OPO, yani Ovamboland People Organization, kabla ya kulazimika kukimbilia uhamishoni baada ya kuanzisha maandamano ya upinzani katika eneo la makazi ya watu weusi lililotengwa karibu na mji mkuu wa Windhoek, ambako watu walikuwa wakihamishwa kwa nguvu. Baada ya miaka mingi ya kukosa kufanikiwa katika kuutaka Umoja wa Mataifa kuilazimisha Afrika Kusini kuipatia mamlaka yake Namibia iliyokuwa ikijulikana kama Afrika ya Kusini Magharibi, vuguvugu la SWAPO likaanzisha mapambano ya silaha mnamo mwaka 1966. Ingawa jeshi la wapiganaji wake ambalo lilifahamika kama Jeshi la Ukombozi wa Watu wa Namibia, PLAN, lilishindwa kukomboa eneo lolote, lilifanikiwa kuifanya jumuiya ya kimataifa kutambua mapambano ya Wanamibia. Mnamo mwaka 1973, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likaitambua SWAPO kama mwakilishi pekee halali wa watu wa Namibia. Baada ya karibu miaka 30 ya kujaribu kuwakomboa Namibia kutoka kwa Afrika Kusini, Wanamibia wakapata uhuru wao mnamo mwaka 1990 na Sam Nujoma akarejea kutoka uhamishoni na kutoa uongozi wa taifa hilo.
Ameiongoza Namibia kuwa taifa la demokrasia thabiti baada ya kushuhudia karne kadhaa za utawala wa kikoloni, kukaliwa kwa mabavu pamoja na utawala wa kibaguzi. Na miongoni mwa mafanikio yake ya mwanzo kabisa ni kuweka sera ya maridhiano ya kitaifa ambayo ilikuwa na dhamira ya kuimarisha na kuleta maelewano katika mahusiano miongoni mwa makabila mbalimbali ya watu wa Namibia. Kabla ya kujiuzuru kwake kama rais, bunge la nchi hiyo lililokuwa likihodhiwa na chama cha SWAPO lilikubali kubadili katiba na kumruhusu agombee muhula wa tatu. Hatua hiyo ilivuta ukosoaji mkubwa kutoka jamii ya kimataifa na hata ndani ya nchi hiyo, japo Nujoma alishinda bila upinzani mkubwa na kuingia tena madarakani mwaka 1999. Baadaye alitangaza kutokugombea tena, kubakia madarakani kwa muhula wa nne na kujiuzuru mnamo mwaka 2005 na kumkabidhi kwa njia ya amani madaraka mrithi wake Hifikepunye Pohamba. Nujoma alijiuzuru pia kuwa mwenyekiti wa SWAPO mwaka 2007. Ama hakika hapa duniani maisha ni safari. Katika mapito yako ukiacha alama utakumbukwa kwa mazuri mengi, na ukiacha sifa mbaya huenda kifo chako ndiyo kufutika kwa sifa zako zote hapa duniani. Kufikia hapa nafunga kurasa za kitabu hiki ndani ya maktaba, na hii ndio historia ya hayati Sam Nujoma, baba wa ukombozi wa taifa la Namibia. Tutakuenzi na kukukumbuka milele.
Maktaba.